Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Tunafahamu hapa nyumbani kwetu Tanzania ni mengi ambayo yanajiri. Zimesalia siku 5 tu kuelekea ile dabi ya Kariakoo, lakini bado mambo ni magumu. Yanga wao wakisema hawachezi, lakini asubuhi ya leo Simba Sport Club wametoa taarifa kwa umma wakiwaeleza kuwa waendelee kununua tiketi, mchezo uko pale pale. Niko hapa na mchambuzi wa soka nchini David Pasco maarufu kama FRIJI Bovu. Utamsikia hapa akitoa maoni yake kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kwa hivi sasa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Kaka, uko vizuri?
Mimi niko poa, mambo.
Safi tu, kwema.
Kwema bwana, leta maneno.
Sawa, asubuhi ya leo tumeona posti ya Simba kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Jana tuliweza kushuhudia kikao Yanga dhidi ya bodi ya ligi na hatimaye majibu tuliyaona. Yanga waliweza kutoa taarifa kwa umma wakiendeleza msimamo wao kwamba hawachezi. Lakini leo asubuhi Simba na wao waliweza kutoa taarifa kwa umma wakisema kwamba mchezo uko pale pale, ila tu wanachotaka wao ni kudai ripoti ya uchunguzi ambao jana Yanga walithibitisha kwamba ripoti ya uchunguzi tayari imekamilika na bodi ya ligi wanayo. Kabla sijaenda mbali, nimeona posti yako, umetoa maelezo lakini pia umesema kwamba Yanga waachiwe wadai haki yao. Umewaambia Simba, ulikuwa unamaanisha nini?
Kwanza bana, nchi inahitaji utulivu kwa kusema kweli, na nchi inahitaji amani kwa sasa. Kupita kwenye posti tofauti tofauti utakuta watu masuala ya kisiasa, yule anasema tunatiki, yule anasema no reform. Yaani huko sawa tumewaacha. Sisi tuko kwenye mpira, lakini kwenye mpira huku nako vurugu zimekuwa nyingi sana. Lakini hizi vurugu waliozishikilia ni Yanga. Yanga ndo amehangaika na hizi vurugu mpaka hapa alipofika. Tangu siku ya kwanza Yanga alianza kudai ripoti yao na nini ya uchunguzi kwamba kwa nini mechi iliahirishwa, sababu zilikuwa nini mpaka mechi ikaahirishwa, uvunjifu wa kanuni na mambo kama hayo, mpaka wakaenda CAS. Wale ndio watu ambao walikuwa wako serious. Yaani Yanga ndio walikuwa wako serious kwenye hilo. Sababu wanajua kabisa kwamba tunachokizungumza kiko sawa 100%, kwa sababu kanuni ambazo zimewekwa zimeshindwa kusimamiwa. Ndio maana tumeamua kwenda CAS kudai haki yetu. Mechi kwa naye kuchezwa, tumeenda uwanjani, wale hawakutokea na watu wamekaa kimya. Kwa Yanga wako na dai haki yao, na hata jana wameenda, by the way, jana wameweka mambo yao hadharani pale. Sisi tunataka matakwa yetu manne. Takwa la kwanza, hatuhitaji kamati ya mashindano na kamati ya usimamizi ya ligi, kwa maana bodi ya ligi ivunjwe, kwa maana CEO Almas Kasongo ang'atuke pale, lakini pia ang'atuke mzee Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu pamoja na mwenyekiti wa kamati ya saa 72 naye ang'atuke. Pia takwa lao lingine ni katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao pia ang'atuke kutokana na namna ambavyo waamuzi wameburunda, kwa sababu kamati ya waamuzi yote iko chini yake. Kwa wameenda na hoja, yani wameenda na script ambayo imenyooka. Lakini walichokosea tu Yanga ni kitu kimoja. Kujiuzulu sio tu kujiuzulu. Kujiuzulu unaweza ukajiuzulu wewe ambaye labda umechaguliwa na wananchi au umechaguliwa labda na vilabu na mambo kama hayo. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wanaweza wakajiuzulu kutokana na matakwa yao kwa shinikizo lao. Lakini kuna baadhi ya viongozi hawawezi wakajiuzulu, labda mkutano mkuu wa TFF uweze kuamuru vingine. Kwa maana gani? Unajua Yanga wanataka CEO Almas Kasongo ajiuzulu. Almas Kasongo hawezi kushinikizwa na Yanga kujiuzulu. Kasongo hajachaguliwa na vilabu. Kasongo hajachaguliwa na wanachama wa vilabu. Kasongo yeye ameajiriwa na bodi. Yeye ni CEO wa bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye ni mwajiriwa. Kwa hiyo anatakiwa yeye kama ni kutolewa kwenye majukumu yale, wanaopaswa kumtoa ni kiongozi mkuu wa bodi ya ligi ambaye amempa yeye kibarua, ama TFF ambaye TFF ndo baba wa bodi ya ligi. Lakini pia Wilfred Kidao hawezi kujiuzulu kwa matakwa ya Yanga. Wilfred Kidao yeye ameajiriwa TFF, ni mwajiriwa, ni katibu wa shirikisho la mpira Tanzania TFF. Hajachaguliwa kama ambavyo alichaguliwa Wallace Karia. Kwa hiyo yeye anapaswa kufikiriwa na mkutano mkuu wa TFF ukiketi, ama TFF ndo anapaswa kuchukua hiyo hatua kwa Wilfred Kidao. Bana hapa ulipofikia inatosha, ili kupisha mpira uchezwe, ili kupisha hii sintofahamu, hebu kaa pembeni, mpira uchezwe, dabi ichezwe, watu wafurahi basi, kwa sababu Yanga ni wakubwa sana kwenye nchi hii. Lakini kwa upande wa mwenyekiti Steven Mguto, Mguto anaweza akajiuzulu, lakini ni paka Yanga wawe na ushahidi uliokamilika kile wanachokidai. Lakini pia Yanga wanapaswa kupata support pia ya vilabu vingine. Vilabu viko 16, kuna timu zaidi ya 47 ambapo ziko chini ya Steven Mguto. Maligi yote, madaraja yote matatu yale yako chini ya nani? Ya Steven Mguto. Kwa hiyo timu moja tu haiwezi kawa na nguvu ya kumuondoa pale madarakani, kwa maana Mguto aongolewe na Yanga. Ingawa Yanga wana uwezo wa kushinikiza kwa sababu wana sauti ya juu sana, wanaongea sauti ya juu, kwa maana sauti ya Yanga ni kubwa kuliko vilabu vingine, kama voice of the voiceless. Kwa hiyo Yanga wanaweza wakashinikiza kwa Mguto na wakapata support, na mwisho wa siku Mguto akang'atuka, ila sio kwa CEO Almas Kasongo pamoja na katibu wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF. Yote hayo ni lengo Yanga wacheze dabi na mpira unyooke na mambo kama hayo. Lakini vitu vinashangaza, vinaenda viral kwamba leo Simba na wao wameingia kwenye mkumbo na barua yao. Mimi wamenishangaza sana Simba Sport Club. Simba Sports Club mimi kwa hili wamenishangaza.
Na wao wanadai ripoti.
Wanadai ripoti ipi? Yaani kuna muda ukiamua kuwa baridi, kuwa baridi. Kuna muda ukiamua kuwa vuguvugu, kuwa vuguvugu pia. Simba waliamua kuwa baridi. Wawe tu baridi. Unapokuwa baridi, moto, vuguvugu, unakuwa ueleweki. Simba walipaswa kudai ripoti yao muda. Na ndio maana hiki nilichokiandika. Simba wao waliandika barua yao usiku saa 8 wakasema hatutapeleka timu kama waliofanya uhuni hawajabainika. Uhuni ni wale waliowazuia wale mabounce. Je, nawauliza swali Simba, wale mabounce walibainika waliowazuia? Sasa kama wale mabounce waliowazuia hawajabainika, iweje wao Simba Sports Club wakubali kucheza dabi ya Kariakoo Juni 15? Alafu wao kila kukicha ndo wanaposti bana, tarehe imebaki siku ngapi ya mechi, imebaki siku ngapi ya dabi, tunajiandaa na dabi nini nini. Yaani wanaposti kweli kweli, yani kama mechi yao, na kati mechi yenyewe ya Yanga hii. Wao ni wageni, Simba ni wageni, Yanga ni wenyeji. Yanga ndo wanapaswa kuposti. Sasa Yanga wamewakamata pabaya bodi ya ligi, wamehangaika nao. Jana wameweka vitu vingi pale, mara kuna kiongozi wa juu wa serikali amepiga simu asiji. Sasa Simba na wao wameamka leo kutoka usingizini, wanadai na wao ripoti kwamba bodi ya ligi haiwezi kuendeshwa na klabu moja, klabu moja haiwezi kufanya hiki na hiki, lakini mwisho wa siku kuna para ya mwisho nasema kinachochelewesha na kupelekea yanayoendelea kwa sasa ni kutokana na ripoti kucheleweshwa kutolewa. Kwa maana ripoti imechelewa kutolewa, ndio maana haya mengi yanaendelea. Tunaomba ripoti ya uchunguzi iwekwe bayana ili mambo mengine yaendelee. Sasa nawauliza Simba, hii ripoti wanaoitaka leo walikuwa wapi siku zote kuidai hiyo ripoti? Hii ripoti walipaswa kuidai siku ile ile. Sababu walidai ripoti kabla Yanga hawajaongea chochote na hawajaomba ripoti. Simba ndo walioanza kudai ripoti. Kwa sababu Simba si waliandika barua, taarifa kwa umma, na kweli mechi hawakucheza. Kilichofanyika asubuhi yake, Steven Mguto mwenyekiti anawaambia watu waendelee kwenda uwanjani, mechi ipo. Saa 8 mechi inaahirishwa. Ilikuwa ndo wanafuatilia kufahamu ripoti ya Simba kwamba nani aliowazuia Simba, mabaunsa wale waliowazuia Simba ni kina nani, wametumwa na nani. Kwa hiyo ripoti ilianza kufuatiliwa siku hiyo tarehe 8 ya mechi, na baada ya ripoti kushindikana kupatikana, mechi ikaahirishwa. Simba wakachekelea kwamba wameshinda vita yao. Sasa kama Simba wamechekelea, leo iweje wanataka ripoti? Sababu hiyo ripoti walisusia ripoti, wakasusia kwamba okay, hatujaambiwa mabouncer waliotuzuia ni kina nani, lakini tunakubali kwenda kwenye dabi. Ya maana Simba waliwasnitch Yanga. Yaani Simba wao waliwasnitch Yanga Afrika kwamba nyie hangaikeni, sisi tunakubali kucheza, nyie hangaikeni. Sasa unakubali kucheza na wakati ulikuwa unadai ripoti ya mabouncer waliowazuia. Meneja wa uwanja kawazuia na mabouncer waliopo pale, mmekaa masaa matatu. Iweje tu rahisi kirahisi rahisi mnakubali kwenda kucheza kirahisi rahisi? Inawezekanaje? Ni kitu ambacho mimi nawashangaa, na niliwahi kuongea hiyo kwamba Simba walipaswa kufahamu kwanza wale mabouncer ni kina nani, na Yanga waadhibiwe kama mabouncer walitumwa na Yanga. Yanga walipaswa kuadhibiwa kikanuni, kulipishwa faini milioni 5. Sasa Yanga hawajapigwa faini, mabouncer hawajabainishwa, bado nyie mnataka mchezo. Leo mnataka ripoti.
Sasa tunataka tujue Simba wako upande upi. Maana watu walishaanza kuongea kwamba Simba wamekubaliana na bodi ya ligi, wamekubaliana na TFF, wamekubali mechi, Yanga ndo wanapambana wenyewe. Sasa leo Simba naye anataka nini kwenye hii ripoti? Hii ripoti haimuhusu yeye. Hii ripoti inamuhusu Yanga kwa sababu Simba yeye alichelewa. It's too late. It's too late. Simba akiingia hapa ataonekana kwamba amerudisha mpira kwa kipa. Yaani ataonekana sasa yeye hana msimamo. Ni bora wangesimama na msimamo wao ule ule kwamba bwana, sisi tunachotaka ni mchezo kuchezwa, we don't care about report, we don't care about report. Hatujali kuhusu mabouncer waliotuzuia. Sisi hatujali mabouncer waliotuzuia, sisi tunaenda kucheza mpira. Yaani wangesema hivyo kwamba mabouncer wametuzuia ni kweli, lakini hatujali. Tunaenda. Sasa leo nataka ripoti ya nini?
Pengine kwa hiki ambacho wanakidai wao, kudai Simba sasa ripoti ya uchunguzi, pengine kama ripoti ikiendelewa kucheleweshwa kutoka, na wao wanaweza wakasema hawachezi mpaka ripoti itakapokamilika Simba,
Nani? Simba ameshasema wanacheza, wewe uone. Wameshaanza na mazoezi. Simba leo hii Simba wameona hawasikiki mitandaoni, hawapo kwenye platform yoyote.
lakini wanahitaji ripoti
Yanga wamekamata mitandao mwanzo mwisho, na wao wanataka walau waapie kwenye kurasa za magazeti. Yaani hii sio sawa. Klabu kubwa inatakiwa kuwa na msimamo. Always klabu kubwa inatakiwa kuwa na msimamo. Ukisimamia jambo lako, simamia jambo lako. Mimi kwa hili nawapongeza Yanga. For the first time nawapongeza Yanga. For the first time nawapongeza Yanga. FRIJI BOVU leo nawapongeza Yanga kuwa na msimamo. Klabu kubwa inapaswa kuwa na msimamo. Yanga wameonyesha mfano wa kuigwa. Unaposimamia jambo lako nenda nalo. Simba hawana msimamo, na Simba mara nyingi wamekuwa hawana msimamo kwenye mambo mengi sana. Hawana msimamo. Mfano hata ili jambo la uwanja. Tayari uwanja umeshakamilika wa Benjamin Mkapa wa mpira, alafu barua, yani Berkane wanapata taarifa kwanza kwamba mnaenda Zanzibar. Simba wanafahamu siku inayofuata. Ingekuwa Yanga wasingecheza hiyo.
ya kimataifa.
Hiyo finali? Ah, Yanga wasingecheza wewe. Tuna uwanja wetu mkubwa, capacity 60,000. Uwanja nyasi zimependeza. Mama Samia amepambana, uwanja umejengwa, umekarabatiwa. Leo unakuja kutuambia eti oh, ipelekwe Zanzibar uwanja ule capacity watu 15,000. Yanga wasingecheza, mimi nakwambia Yanga wangekomaa.
Sawa, kwenye
Lakini Simba wao wamekubali tu, wameenda kucheza, wamepoteza ubingwa, na wangecheza kwa Mkapa wangechukua ule ubingwa. Kwa hiyo misimamo, Yanga wana msimamo, na kitu kinachowaponza Simba ni kutokuwa na msimamo. Wangesimamia tu kwamba bwana, sisi tunaenda kwenye dabi, masuala ya mabouncer hatuhangaiki nayo. Sasa leo kitu gani ambacho wanataka? Yanga wamekubali tukatwe pointi 3, lakini tunataka mpira unyooke. Hatuwataki watu fulani, tunataka mpira wapate haki wasipate, lakini mwisho wa siku wameonyesha ukomavu, msimamo wao wameondoka nao. Bodi ya ligi hakuna mtu asiyefahamu kwamba amefanya kazi kubwa sana. Mguto amefanya kazi kubwa sana, Kasongo amefanya kazi kubwa sana, kina Karimu na watendaji wote pale. Ligi yetu imeenda kwenye ubora namba 4, namba 6, namba 5 kipindi cha kina Mguto, si ndio? Lakini kama kuna makosa yamefanyika mahali, watu huwa wanakaa wanaongea. Klabu inapaswa kuwa na msimamo. Mfano Yanga anadai kwamba hajalipwa hela. Yanga hajalipwa hela. Mambo yanashtua.
kombe la FA
Yaani wewe mtu bingwa wa kombe la CRDB, kombe jipya lile. Yanga wamenyanyua kombe jipya lakini hawana pesa. Kombe kavu bila pesa ni sawa na kikombe cha chai. Yaani kombe kavu bila kupata pesa yoyote ni kama nani tu, thermos ya kuwekea chai. Maana thermos ya chai ile thermos ni kama kombe tu. Si unaweza ukashika hivi. Yaani chupa ya chai ni sawa na kombe ambayo Yanga walibeba bure, yani bila inakuwaje? Na leo ndo Yanga wanasema wavumilivu na wao.
Na pengine wadau wametoa maoni kwamba makosa pengine ni ya Yanga kwa kukaa muda mrefu sana bila ya kusema kwamba hawajalipwa chochote kwenye ubingwa. Sasa hivi wanaelekea kwenye fainali ya pili, ndio ambao wanasema kwamba hawakulipwa pesa yao.
Wale sasa ni makubaliano yao, wamekuwa wakiombana, wamekuwa na makubaliano, mara nyingi wanakuaga na makubaliano yao, TFF, Yanga, Simba, ba tufanye hiki, tutawapa siku fulani, tutawapa tarehe fulani. Ilikuwa ina shida. Haya yasingetokea leo mechi kutokuchezwa na kamati kutokuwajibika, inawezekana Yanga wasingeweka wazi kuhusiana na hiyo hela yenyewe ndogo, milioni 50, sio? Hela si ndogo tu ya ubingwa.
Ni yao, lakini
Hela ndogo tu hiyo hela Yanga wanayo, lakini kwa sababu sasa wameona ukimya na wameona TFF hawawasaidii Yanga kwa lolote katika hilo, Wameamua wabutue kwa sababu ile sawa na wabutua TFF moja kwa moja.
Pengine ni sawa kutumia hiyo sababu kwa sababu tu wana matakwa yao ambao wanahitaji.
Ae, yote yanawekwa pale. Yote, kwa sababu tukisema kwa upande wa ligi mtasema Simba ni wakubwa, Simba na Yanga ni wakubwa. Kwa hiyo Simba akisema wanacheza, Simba anampa nguvu bodi ya ligi, anampa nguvu TFF. Kwa hiyo TFF yeye na bodi ya ligi wanachosubiri ni kanuni tu ikafanye kazi, kwamba Yanga asipopeleka timu pointi 15 analimwa, pointi 3 analimwa, Simba anapewa na magoli 3, alafu hapo hapo Yanga analimwa faini milioni 5, milioni 2.5 anachukua Simba, milioni 2.5 anachukua bodi ya ligi. Kwa hiyo wao wanachosubiria ni kuwalima, kwa sababu kanuni si ipo na Simba si yupo amekubali kucheza. Kwa hiyo Simba anawapa jeuri TFF na bodi ya ligi. Sasa Yanga leo, Yanga ameona TFF hawana msaada na sisi. Kwanza TFF wametuambia tukacheze sinema zetu. Kwa hiyo waje sisi tukacheze sinema zetu, ila tunataka hela yetu. Mtupe hela yetu, tutacheza mechi ya Zanzibar tarehe 28. Mechi ya fainali ya CRDB. Kwa hiyo kama hawajapewa pesa yao hawachezi, na sio tu pesa yao, kama mambo walioyaainisha manne yale matakwa yao manne, hawachezi ligi msimu ujao, huenda wakaenda wakahamia Zanzibar au wakahamia sehemu yoyote. Kwa hiyo Yanga Afrika wameshikilia msimamo na hawatetereki kusema ukweli. Kwa hiyo lazima ukiona watu wa hivyo, hao ndio watu wanatakiwa kuwa kwenye nchi.
Lakini wamesema licha ya kwamba hawatocheza mchezo huu na michezo mingine yote ambayo imesalia, hawatokubali kupokwa alama zao hata moja. Unaliona hilo likitokea kwamba wataendelea kushikilia huo msimamo wao, hakuna ambaye ataweza kuwapokwa alama zao?
Hapo Ally Kamwe afute kauli yake. Afahamu ya kwamba kupokwa alama hapokwi alama na mtu. Kuna muda ukiwa na miemko pia usiongee. Ally Kamwe jana alikuwa na miemko, alipandisha hasira. Hasira ilimpanda, akaanza kuongea vitu vingine ambavyo havizungumziki pale. Hana kifua. Hana koromeo kabisa Ally Kamwe. Yaani friji lake bovu kama langu. Yaani Ally Kamwe jana akataka kubainisha kiongozi mkubwa aliyopiga simu. Mambo aliyoongea kwenye kikao cha bodi ya ligi, wao ale akaenda kuyamwaga. Bado anasubiria amtaje. Yes, friji yake bovu amtaje na huyo. Kupoka alama eti kwamba mtu yeyote aguse alama zetu tulizozitafuta kwa jasho, atajua nguvu ya wananchi. Aguse aone. Ally Kamwe, hizo pointi hakati mtu, hizo pointi zinakatwa na kanuni. Nenda kamwambie.
Lakini wamesema kwamba sio hiki tu ambacho kinahitaji kufuatwa kanuni. Kanuni ilipaswa ifuate tangu tarehe Machi 8.
Yaani ni no, yani kuhusu kukatwa pointi, Yanga wakubali hawachezi, watakatwa pointi. Hicho ndio wanapaswa kukubali. Lakini matakwa yao yafanyiwe kazi. Sasa unakataje kupokwa pointi? Kupokwa pointi utapokwa na kanuni, kwa sababu sio leo tu utataka bodi ya ligi wajiuzulu, watajiuzulu leo. Haiwezekani. Watajiuzulu vipi ligi haijaisha? Ligi haijaisha hii. Yaani leo bodi ya ligi wakijiuzulu, ngoja nikwambie Irene, ngoja nikuongezee chakula cha ubongo. Leo bodi ya ligi ikubali Mguto kujiuzulu, sio wakimfukuza kazi. Ligi hii iko bado haijamalizika. Watu hawataelewana kwa sababu mwenyekiti amechaguliwa na vilabu 16. Hivyo ni vya ligi kuu, lakini kuna ligi daraja la kwanza, la pili, la tatu, ligi za ngazi za mikoa. Kwa wadau ambao wako nyuma ya Mguto ni wengi, na Yanga hawana hiyo room ya wao kwenda kumfukuzisha kazi Mguto. Ni kwamba asubirie muda wake ufike aondoke. Sasa hiyo ni process. Hiyo ni process. Kwa hiyo ikitokea leo hawajajiuzulu, kwa sababu hawatajiuzulu sasa hivi. Yaani kwa taarifa yako, hawatajiuzulu kesho.
Hawatojiuzulu.
Leo, kesho wala kesho kutwa hawatajiuzulu. Ye Yanga hawatapeleka timu. Wasipopeleka timu kwa matakwa yao ni kwamba watapokwa pointi 3, watapewa Simba, watalimwa pointi 15. Hiyo sio mtu analima, hiyo ni kanuni ndio inaenda kuwalima. Kwa mujibu wa kanuni, aliyosababisha mechi isichezwe, huyo kiongozi aliyosababisha Yanga asipeleke timu atafungiwa miezi 12.
Lakini wanadai kanuni hizo hizo ndio ilibidi zitumike Machi 8, lakini hazikuweza kutumika.
Hazikutumika, lakini haziwezi kukwepesha ukweli kwamba zitaenda kutumika tarehe 15.
Kwa hiyo tushuhudie tarehe 15 kanuni zikafuatwa tena, sio utaratibu.
Hao watafuata kanuni sasa hivi kwa sababu moto umewaka. Na trust me, mara baada ya ile vuguvugu Yanga waliolianzisha haitakuja kukaa kutokea tena. Yanga na Simba wakaenda kulialia kwa TFF na bodi ya ligi. Wamebebwa sana. Hawa jamaa wana madudu mengi. Yanga wana madudu kibao chungu mzima.
Sajili zao kuna muda tu hazieleweki. Madeni madeni haya wamepelekwa pelekwa sana TFF kudaiwa na wachezaji, lakini mambo yamekaa kimya, sasa semwagi. Sasa kwa sababu leo wamewavua nguo TFF na bodi ya ligi, Yanga hiyo favor hawatakuja kuipata tena. Wamemvua nguo Kidau. Katika watu ambao hawapaswi kuguswa kwenye mpira ni Kidau. Kidau katili wewe. Kidau. Yaani Yanga wamechokoza. Wamemchokoza Kidau. Wamemchokoza TFF. Kwa hiyo yani hamna kipindi ambapo Yanga katika maisha yao ya soka. Ndio maana hawataki, unajua. Ndio maana hawamtaki Kidau, ndio maana hawataki ile bodi ya ligi. Kwa nini wanajua? Msimu ujao moto utakaowawakia ni mkubwa. Kwa sababu tayari wameshawachokoza. Kama watakuwa wanahitaji favor, hawatapata hiyo favor tena. Ni kanuni, kanuni, hakuna cha busara baba. Mmezingua. Yaani msimu ujao Karia si yuko ndani, Kidau si yuko ndani, Mguto si yuko ndani, kina Kasongo si wako ndani, hawajajiuzulu. Oya, wanajua kabisa Yanga Afrika kwamba haki, yani wao watakuwa ni haki bin haki
Kipindi Yanga anachukua makombe msimu huu, misimu mitatu mfululizo, walikuwa wananufaika na kina Nguto pamoja na Kidau.
sana, na hawajawahi kusema kwa sababu walikuwa wanawapongezaga tu, tunashukuru sana uongozi wa Karia, uongozi uliotukuka, uongozi bora kabisa, na nini mambo kama hayo. Lakini pia walishawahi kusema mambo mengi zaidi kwamba hata rais wa TFF alishawahi kusema yeye kipindi cha Yanga wanachukua ubingwa wao, yeye kama rais wa TFF aliwasaidia sana Yanga kwenye mafanikio yao. Kwa Yanga waliwahi kusaidiwa kwenye mafanikio na rais wa TFF Karia. Kwa hiyo hivi karibuni wamevuliwa nguo. Sasa unafikiria huo ungwana utakuwepo tena? Ungwana hautakuwepo. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kanuni kanuni, na mimi ndo nafurahi. Masuala ya busara busara, Yanga na Simba ndo wanauharibu mpira wetu, sababu wana sauti kubwa kuliko walioko pale madarakani. Kwa hiyo wanapaswa kuadhibiwa kikanuni, hakuna cha busara. Wamezingua, hakuna haja ya busara tena. Mimi nimemaliza bwana.
Tumalizie la mwisho. Bwana, kama bingwa wa FA hajaweza kupata pesa yake ya ubingwa, pengine kuna vitu ambavyo vimejificha, ukizingatia huko kuna championship, pengine kuna vitu ambavyo wanavidai na wao.
Ya, sema nilikuwa na
Kama Yanga ambaye alikuwa bingwa wa CRDB hakuweza kupewa pesa yake ya ubingwa, pengine kuna vitu chini ambavyo vimejificha, na kuna mashindano mengi hapa kwetu Tanzania, pengine hata huku championship nao wana yao ambayo hawajapata pa kusemea.
ya kweli watu wana mambo yao kibao chungu nzima, ila wananyamaza kwa sababu hawana pa kwenda kusemea, hawana sehemu pa kwenda kupigia kelele, kwa sababu wanaogopa wakiongea watafungiwa. Yanga hawaogopi kufungiwa. Na jana usitaki kuniambia kwamba eti Ally Kamwe yeye ndo kwa akili zake ameenda kuongea yale. Yale mambo yalikuwa yamechorwa mama, ilikuwa scripted kabisa bana, imeandikwa bana 1 2 3. Na Ali jana hajataka kabisa kwenda nje ya mstari. Kila alichokiongea pale ni kile ambacho kimeratibiwa na viongozi wa juu kabisa wa klabu ya Yanga. Nenda ukaongee, wananchi wako nyuma na watakupa support. Hajataka hata majibu ya maswali ya waandishi wa habari, sababu angeulizwa maswali angetoka nje ya kile alichopewa akakiseme. Unaona? Lakini huku chini watu wanaogopa, wakiongea kidogo mbap wanakatwa shoka la nyuma huku. Shoka la nyuma huku. Kwa hiyo kupitia Yanga tutasikia mambo mengi, na kupitia Yanga kuna vilabu vingi vinapona. Na sio vilabu tu, hata waamuzi. Waamuzi wana madeni mengi, waamuzi wanaishi maisha magumu sana. Lakini waamuzi, umewahi kusikia waamuzi wana shida? Hawasemi. Lakini kupitia Yanga kuna watu wameanza kufunguliwa sasa, wataanza kuzungumza. Kwa hiyo kwa hilo waendelee kukomaa na msimamo wao, kwa sababu wanaendelea kufundisha watu namna ya kuwa na msimamo. Uongozi bora ni ule ambao haui baridi, haui maji, haui vuguvugu, haui moto. Yaani wewe umenyoka, kama moto moto, kama baridi baridi, kama vuguvugu vuguvugu. Kwa hiyo Yanga wako moto.
Dabi ipo, dabi ipo Juni 15.
Juni 15 dabi mpaka kufikia sasa.
Dabi ipo.
Yaani mpaka kufikia sasa dabi siioni aise. Hey, unajua leo tarehe ngapi wewe? Sasa leo tarehe 10, siku 5 kwa eka eka hizi dabi hamna, labda isogezwe muda.
Mtazamaji wa Kishamba TV, hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Umemsikia hapa mchambuzi wa soka nchini David Pascal amefunguka vitu vingi sana, kubwa zaidi akisema kuwa haoni picha ya mchezo wa dabi Juni 15 ukienda kupigwa kwa hiki ambacho kinaendelea. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.